God is good
All the time.
and all the time.
God is good and that is his nature.
God is good and that is nature.
Awinjoga ka josiasa kodhi chako kadwa chako go siasa, Yesu opaki.
Wanasiasa wakianza kupiga siasa zao,
To gichako ni God is good.
wanaanza Yesu ni mwema,
So there was a certain lady,
nitie nyamiyo moro
I think she is from Homa Bay.
anatoka kule Homa Bay.
So usegewinjo ka jogo kadhi chako to wacho ni God is good.
Wanaanza Mungu ni mwema,
To aeto ne ok owinjga maber gima jogi wachoga.
hakuwa anasikia vizuri vile hao wanasema.
Koro kowach ni God is good,
Wakisema Mungu ni mwema,
to gidwoko ni all the time.
anasema kila wakati.
To en to kodhi kacha, to chako wacho ni oh God,
Yeye akienda pale asema e Mungu.
praise God. Oh God.
Ee Mungu,
Koro kaka duoko onge.
hakuna jibu,
Koro ng'ama duoke bende onge.
hakuna wa kumjibu pia.
Koro komuoch to muoch ni an koro piny otara.
Akasuka akasema ya kwamba nimeshindwa sasa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So, ing'e ni kata mana ka abe ng'ato nyalo chung' bachaki mana gi kata kaka onyalo chako wuoyo nyalo tame.
Hapa pengine mtu pia asimame na ashindwe cha kuanza kuongea,
Nikech seche moko weche modwa wacho gin weche matek
kwa maana pengine maneno anataka kunena juu yao ni magumu,
ma kata en bende oluor.
hata yeye anaogopa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Ing'e ni inyalo luoro nyaka gima dwa kuomi.
Unajua saa zingine utaogopa hata ile itatoka ndani yako,
Nikech kiwinjo kaka osebedo kowuoyo e chunyi kata kowuoyo kodi,
maana ukisikia maelekezo ambayo neno hilo limekuwa likikupatia wewe binafsi,
tinyalo paro apara ni seche moko koro akia ni gima adwa wacho ni samoro ang' nowinjre.
pengine utawaza sana ya kwamba neno hili je, litasikika?
But all in all,
Hata hivyo,
all I know is that God is good.
yale najua ni Mungu ni mwema
And he always prepares something good for his people.
na lazima aandae chema mbele za watu wake,
Because he loves his people
maana huwa anapenda watu wake
and he wants them to have good things from him.
na huwa anataka wapokee mema kutoka kwake.
So I don't fear anything
Sasa kwa hivyo basi sitahisi chochote,
because I know that I am in the presence of the Lord,
maana ninajua niko kwa uwepo wa Bwana,
the Lord who has enabled me to be in his presence this morning.
amenipatia uwezo niwe mbele zake na asubuhi,
And it is good that I rejoice before him
na ni vyema nifurahie mbele zake,
because I have every reason to rejoice.
maana kuna sababu.
Likewise, I want you
Kwa hivyo pia nataka hata wewe ufurahie, ufurahie mbele za Bwana,
to rejoice before the Lord because he has prepared something for us,
maana ameandaa chema mbele zetu,
something that will make us to another step, that will lead us to another step.
kitu ambaye itatupeleka kwa hatua nyingine.
Because maybe in that step that we are,
Maana pengine katika ile hatua ambayo tuko, pengine kuna yale tunahitaji leo,
maybe we lack something. And the Lord wants us to get something that we lack.
na Bwana anataka tupate yale tumekosa.
First, we are going to read from the book of Psalms,
Ya kwanza tutasoma kitabu cha Zaburi,
Psalms 119.
Zaburi
Psalms 119,
119
verse 105.
kuanzia kwanza hadi wa tano mstari.
Verses 105.
Mstari wa 105.
119, 105.
119 mstari wa 105.
We just want to get to the topic of today.
Tunataka tufikie katika mada ya siku ya leo,
And it is from that verse. That's why I want us to read
na inatoka katika hiyo somo. Sasa nataka tusome
Psalms 119, 105.
Zaburi 119 105.
Kama hiyo ni mingi sana, hata iko kwa Biblia zetu.
Kizungu inasema, "Your word is like a lamp for my feet, a light on my path. I have taken an oath and confirmed it.
Amen. Your word is a light to my feet and a lamp to my path. So today I just want to talk about something of the word of God.
Sasa leo nataka kunena juu ya neno la Mungu.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Wach to wach mar Nyasaye.
Neno na ni neno la Mungu
Ma wasomo
ambaye tumesoma.
Ma dholuo wacho ni en ler mar yora ose
Wachni e taya manyisa kama anyono, kendo e ler ma menyona yo.
ehe Menyo na yo. Amen. Mano e gima chunya gombo mondo wawuoye.
Hiyo ndio natamani tunene juu yake siku ya leo.
Wach mar Nyasaye.
Neno la Mungu
Ma Muma wacho ni taya ma
ambaye inasema ni taa yetu ya mguu langu na ni mwanga katika njia yangu.
kendo en momenyo na yo.
Ndio inaniangazia miguu yangu
Ochiko tienda mondo kik achwany kata matienda.
ili nisitegwe.
To kendo omenyo na yo
Inaniangazia njia
mondo kik awuoth e mudho.
ili ya kwamba nisitembee kwa giza.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Ing'e ni ler mamenyo ni yo
Unajua ile taa ambayo inang'aa mbele zako
to kendo taya mamulo tiendi ma kata kinyono piny to ok ichwany tiendi.
na mwangaza huo ambayo inaelekeza miguu yako ya kwamba huwezi kujikwaa.
Ka kinyono kamoro
Ukikanyaga mahala
ti in ikia kata ni inyono ang'o.
wewe utaelewa umekanyaga nini.
To kamidhiye no ing'e ni omenyo kaminyono no.
Inaangaza mahali unapokanyaga,
Kendo ogolo gimoro amora manyalo bedo ni ok ber manyalo bedo ni inyono kanyo.
tena inatoa yale ambayo ungekanyaga ambayo sio sawa.
Kata ka dhi chwanyo tiendi to koro tiendi ok ichwany.
Hata kama ungejikwaa, hakuna kujikwaa pale.
Kata kidhi nyono kudho to koro ok inyon kudho.
Ama ungekanyaga ile miba, pengine ukose kukanyaga
Wach mar Nyasaye.
kwa ajili ya neno la Mungu.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Wach mar Nyasaye.
Neno la Mungu.
We have a word of God
Tuko na neno la Mungu
and we have also a word of man.
na tuko na neno ya mwanadamu.
A word of man
Neno ya mwanadamu
ka inyalo wache ni ng'ato ang'ata.
pengine itasemwa kwa yeyote.
Praise God.
Bwana asifiwe.
En wach minyalo wache anyhow
Ni jambo itasemwa popote
kendo inyalo wache anywhere.
ama popote pale, haina mpaka.
It has no control. Yesu paki.
Bwana asifiwe.
That is the word of man.
Hiyo ni neno ya mwanadamu, lakini neno la Mungu ambayo Biblia inanena juu yake ya kwamba kutokea mwanzo kulikuwa na neno, na neno likawa na Mungu, na neno likawa Mungu.
But the word of God that the Bible is telling us that from the beginning there was a word, and the word was with God, and the word was God. So that is the word that today we want to meditate about.
Hilo ndio neno ambaye leo tunataka tuangazie ndani yake, tunataka kuangazia ndani yake,
We want to meditate about. Because if not that word,
maana kama sio hiyo neno,
maybe you would have not been where you are today.
pengine ungepatikana mahala upo leo.
But because of that word, you have walked all that way.
Na kwa ajili ya neno lile ukatembea katika njia ile,
If that word is giving you direction,
kama hiyo neno inakuangazia njia yako,
if that word is telling you what is right,
kama neno inakueleza yale yako sawa,
if that word is sharpening your ways,
kama hiyo neno inanoa njia zako.
praise God.
Bwana asifiwe.
If not that word, maybe I don't know where you would have been today.
Kama sio hiyo neno, pengine sitofahamu mahali ungekuwa siku ya leo, lakini kwa ajili ya neno lile uko hapa umeketi chini na unasikia neno lile.
But because of that word, you are here sitting for that word and listening to that word. That means you respect that word.
Hiyo inamaanisha unaheshimu neno lile,
Because that word also respected
maana neno hilo ikiheshimiwa,
the Creator who has that word.
yule muumbaji ambaye aliumba.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Because the Creator just said,
Maana muumbaji akanena tu
let us now today make a man.
na akasema leo tuumbe wanadamu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And the Creator said, let the And the soil be separated.
Na muumbaji akasema Wacha maji na nchi igawanyike.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Na to nobedo kamano.
Na ikawa hivyo.
Koro kawuono nitiere wach mosemiyo ng'ato bet piny.
Sasa leo kuna neno ambayo imekufanya ukaketi chini, na ni neno la Mungu.
To en wach mar Nyasaye. Wach mar Nyasaye en wach moting'o gigo mabeyo.
Neno la Mungu ni neno iliyobeba mazuri,
Kendo en wach machomo ng'ato kama ber.
tena ni neno inakuelekeza mahala pazuri.
En wach ma kowach ne ng'ato to ng'ato winjo kendo ng'ato nyalo timo.
Ni neno ukiambiwa unasikia na unatii.
Ing'e ni ng'at mowinjo wachno notimo dwaro mar wachno.
Unajua aliyesikia neno lile akatenda matendo yake, neno ile inakaa naye, inaishi naye, tena inamwandaa.
Wachno bedo kode, wachno dak kode, kendo wachno lose. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kendo wachno miyo yudo gik modwaro.
Tena neno hilo linafanya apate yale anahitaji, maana amesikia neno hilo.
Niwach owinjo wachno. Wachno bende nowinjo wuon go.
Neno hilo pia ikasikia mwenyewe
Ma wachno notimo gima wuon go dwaro.
na ikatenda matendo ambayo ilitakikana.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Sama ne Nyasaye owacho ni koro gichweyo piny, ing'e ni nowacho awacha, to gima nowachono notimo kokalo kuom gima nowacho.
Wakati Mungu akaongea ya kwamba anaumba nchi, alinena tu na alionena akatendeka, ikapitia kwa yale alinena.
Koro ing'e ni kawuono ng'ato nyalo wacho ni an adwaro mondo mi owar.
Leo mtu anaweza sema mimi nataka niokoke, na unaokolewa tu, maana umesema neno ile na ni neno la Mungu.
Tiwari awara. Niwach isewacho wachno, to en wach mar Nyasaye. Koro ng'ato kik parie chunye ni gimoro timore marach.
Sasa usiwazie moyoni ya kwamba chochote chatendeka kibaya.
En ang'o momiyo gino timore marach?
Kwa nini kibaya chatendeka?
En ni wach pod ok iwacho.
Ni kwa ajili inarudi ya neno ambayo unanena, neno la Mungu ambaye inastahili useme ya kwamba yanayotendeka yasitendeke.
Wach mar Nyasaye mowinjo bed ni wacho mondo gima owinjo timre otimre. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wach mar Nyasaye ma ng'ato nyalo dak godo matim ni ng'ato gima ng'ato dwaro.
Neno la Mungu ambaye mtu anaweza ishi naye, atende yale inastahili.
Ing'e ni kapod ok iwacho gimidwaro
Unajua kama hujasema yale unahitaji na pengine ikose kutendeka kwa ajili hujasema.
to samoro gino ok nyal timre. Niwach pod ok iwache. Sama Nyasaye owacho mondo koro walos piny, to wapog odiechieng' kod otieno, to mano e gima timore nikech nowacho.
Wakati Mungu akasema ya kwamba tuumbe mbingu na nchi na tugawe usiku na mchana, na yakatendeka vile, maana alinena.
Seche ma wach nolimo ka Ibrahim,
Wakati neno likatembelea kwa Ibrahimu, Bwana asifiwe.
Yesu opaki. Ma Ibrahim oloso wach.
Ibrahimu akaandaa neno,
Koro wach obukre, wach wuoyo kende.
neno inaongea peke yake.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ing'e ni wach nyalo wuoyo kende
Unajua neno itanena peke yake ikitazamia matendo yako,
kong'iyo gimisetimo, kokawo kong'iyo garama misekawo,
ikiangalia ile gharama umechukua, na neno itanena.
to wach nyalo wuoyo. Nikech Ibrahim nokawo garama ne wach.
Maana Ibrahimu akachukua gharama.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mopidho wach maber.
Akaunda ile neno nzuri na neno ikashiba, neno inatokeza tu.
Ma wach oyieng'. Koro wach wuok kende mok openj. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Donge iwinjo kiwacho niya, ni ka giseyieng' to ging'iso Ibrahim ni koro wuog oko.
Nasikia wakisema wakisha shiba wakamweleza Ibrahimu ya kwamba ondoka, kwambie tazamia pale mbingu, na anatazamia, anauliza nini unaona?
To ginyise ni koro ng'i ane polo. To ong'iyo polo, tipenje nang'ono mineno. To owacho naneno silwe.
Anasema naona nyota.
Ting'ise ni oganda ni biro bedo mang'eny moloyo kata ma.
Anaambia ya kwamba umati wako utajaa kushinda hiyo nyota.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nyiso ni koro gicha ne timore kende.
Inamaanisha matendo yanatendeka peke yake.
Nitie gima nyalo timore e ngimani kaluwore kod hatua ma in isekawo.
Kuna kitu inaweza tendeka maishani mwako ikifuatilia katika ile hatua ambayo umechukua.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Hatua ma in ikawo nyalo kelo gima ber kata gima rach.
Ikifuatilia hatua umechukua inaweza leta kizuri ama kibaya.
Kendo gima iwacho e ngimani nyalo loso ngimani kata nyalo ketho.
Tena yale umenena moyoni mwako yanaweza andaa maisha yako ama yaharibu.
To wan kod wach mar Nyasaye ma ng'ato nyalo chung' godo.
Na tuko na neno la Mungu ambaye mtu anaweza simamisha aseme, wewe ndio taa ya mwanga wangu, hata kama sina, lakini wewe ndio unaangaza njia yangu, wewe ni mwanga,
Kowacho ni Nyasaye in e ler ma menyo yore. Koro kata kobedo ni aonge go, to Nyasaye ma menyo yo. Kendo Nyasaye ma en ler. Ibiro menyona kendo ibiro tera kar ler.
utaniongeza na unipeleke kwa mwanga, tena nitapata mazuri ambayo umeandaa.
Kendo abiro yudo gik mabeyo mowinjo mi ayud. Mano ng'ato nyalo wacho kobet e chunye.
Hiyo mtu anaweza sema akiwa ameketi, ananena neno la Mungu, neno iliyobeba mazuri.
Mano owacho wach mar Nyasaye. Wach moting'o gige mabeyo. Kendo ng'at mowuoyo kowuok e chunye to owacho wach adier mar Nyasachwa.
Tena aliongea akitoka moyoni mwake, aseme neno ya ukweli ya Mungu wetu, ambaye anafahamu ya kwamba nikisema hii na Mungu atatenda.
Ong'eyo ni Nyasaye to kawacho to Nyasaye timo. Niwach onge ng'ama osedhi mbele Nyasaye mokwayo Nyasaye kod adiera ma Nyasaye ochwe ma ok otimo.
Hakuna yule ameenda mbele za Mungu akaomba Mungu kwa haki na Mungu akakataa kutenda.
Amen.
Amen.
Onge.
Hakuna.
Ng'ato ang'ata modhi e nyim Nyasaye
Yeyote anayeenda mbele za Mungu na ile mwanga wa Mungu ambaye Mungu anataka, akaomba Mungu jambo, Mungu anamtendea.
kod ler mar Nyasaye ma Nyasaye dwaro, mokwayo Nyasaye wach moro amora, Nyasaye timo. Inyalo mana kosore makotim nikech in iwuon ema ok irito.
Pengine ikose kutendeka kwa ajili wewe ndio hauna uangalifu.
Emomiyo wach miwacho onge teko.
Neno lako unanena halina nguvu.
Koro kata kiwacho ni Nyasaye, in e meny ma in e ler mamenyo yora, to mano dhi ka nono.
Hata ukisema Mungu, wewe ndio taa ya mwanga wangu, hiyo itapotea patupu.
But ionge kod lerno e chunyi.
Maana hiyo utakatifu hauna moyoni.
Amen.
Bwana asifiwe.
Ionge kod lerno kuomi.
Hauna utakatifu moyoni.
Koro kata kiwacho wach moro, tiwacho wach manyap, wach mayom yom, wach maonge gima goye chik.
Na hata wakati unaongea jambo fulani, unaongea upungufu, neno la upungufu, neno ambaye hakuna uzito.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Emomiyo iyudo ka seche moko iloyi nikech gima wuok e dhogi en gima onge ler morite.
Ndio pengine utashindwa, maana ya unayotamka ni kitu haina mwanga moyoni mwako.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To onge rachik machike.
Hakuna ile elekezi inaelekea, unasema tu neno lolote pale na inatoka tu mdomoni mwako.
En owacho awacha wach mar dhano. Gima wuok awuok e dhogi. Ing'e ni gima wuok e dhogi opogore gi wuok e chunyi.
Unajua yale unatamka inatoka moyoni.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Gima wuok e dhogi marach ba onyap nyap.
Yanayotoka mdomoni mwako ambaye kibaya ya unye upungufu
En samoro nyalo pogre gi manie chunyi.
pengine ni tofauti na ile iliyokuwa moyoni mwako.
Nikech iyudo ka sani ji nigi wuondruok mang'eny.
Siku hizi watu wako na udanganyifu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ji kod wuondruok mang'eny.
Wako na udanganyifu.
Ng'ato ong'eyo maber ni wach mawacho ni
Mtu anajua ya kwamba neno ninanena hiki ni tofauti na mahali ninainena, ni tofauti na yale yakiwa moyoni mwangu, lakini nitasema nifurahishe watu.
to pogore gi kama wacho. Kendo pogore gi gima nie chunyi. Lakini adwa wache wacha mondo mi amor ji. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To mae wach makosonwa.
Na neno hili linatukosea, maana inastahili tu neno inayofurahisha Mungu, si kitu ya kufurahisha binadamu.
Nikech owinjo wawach mamoro Nyasaye to ok gima moro dhano. Nikech ng'ama moro dhano, mano ng'ama oseyudo pokne.
Maana anayefurahisha binadamu huyo amepata taji yake tayari, na anayefurahisha Mungu amejilinda kwa ile taji yake.
To ng'ama moro Nyasaye, mano ng'ama orito pokne. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Koro wach miwacho nyaka obed wach mamiyo ibiro yudo pokni.
Sasa neno unaenena lazima iwe neno ambayo inafanya upate taji, si neno ambayo unapata taji yako pale.
To ok wach miyudo pokni kanyo. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ing'e ni gima ng'ato rito.
Unajua mtu anaolinda kitu ambayo unangojea.
Gino ma ng'ato rito. Kata mana watchman.
Hebu tazamia yule watchman
Watchman sama rito kata mana pesa.
akilinda hata pesa
Gin mang'eny kendo mabeyo ma chunye gombo.
ni mingi anatamani,
To wacho na kech arito mara.
lakini anasema kwamba nalinda yangu, yangu nitapata mwisho wa mwezi, nayoona sio yangu, hata guza pesa ile.
Mana biro yudo ka duogo. Maneno kani mok en mara. Ok obi mule. Yesu opaki. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wach ma to ok mare.
Maana sio yake, analinda yake.
En orito mare. To mae gima tinde timore.
Na hii ndio kitu inatendeka siku hizi.
Ng'ato dwaro mondo okaw mok mare.
Mtu anataka achukue sio yake, anawacha kulinda yake, na yake inaharibika, na anachukua isiyo yake, maana anafurahisha binadamu.
To oweyo rito mare. Koro mare kethore to okawo ma ok mare. Koro nikech omoro dhano, koro odhi kod gima ok mare.
Akienda na kitu ambaye sio yake, anapofika pale mbele, mwenye ile kitu anachukua, anasalia peke yake.
To kochopo mbele kacha, to wuon gicha kawo gicha. Aeto odong' nono. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ing'e ni sama wuon gimoro okawo gino, koro kifwenyo ni kara onge.
Unajua mwenye kitu akichukua kitu utagundua ya kwamba sina hii kitu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nitiere wach ma ng'ato nyalo dhigo.
Kuna neno ambayo unaweza naye na ni neno ya mwenyewe, sio yake.
To en wach mar wuon go. Ok en wach mare. Ng'ato winjo wachne.
Mtu anastahili kutafuta neno lake ya kuenda mbele za Mungu, aambie Mungu na Mungu anatenda.
Ma kodhigo dhi mbele Nyasaye, mowacho ne Nyasaye, to Nyasaye timo. To kidhi kod wach mar ng'ato, to ng'ato biro kawo wachne.
Wakati unaenda na neno la mtu, na mtu atakunyang'anya kitu yake, usalie bila neno lolote ambaye akwambia Mungu hakuna.
Odong' mionge wach. Mani wach ne Nyasaye bedo ni onge. Koro kata iwacho weche moko e dhogi, iwacho weche maonge.
Hata kama unasema maneno mdomoni, unatamka yasiyepo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Koro ng'ato nyaka ng'e ni to anto adhi kanye?
Sasa lazima ujue mimi niko wapi, inastahili nitamke nini, nastahili nifanye nini, ambaye ni yako wewe mwenyewe, sio ya mtu.
To owinjo bed nawacho ang'o? To owinjo bed natimo nang'o? Ma mari ni wuon, mok mar ng'ato. Mae kata dhako ok larre gi chuore.
Hii hata hakuna mume na mke hapa, hakuna na mtoto.
Mae kata dichuo ok larre gi nyathine. Mae kata mama ok larre gi min.
Hii hata mama hatafuata mtoto, maana ni ya kila mtu binafsi.
Nikech mae en mar ng'ato. Ing'e ni sama odong' ne en mara.
Una wakati inasalia binafsi, mimi ndio naifahamu, ani ajui.
An ema ang'eye, ng'ane ok ong'eye. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ng'at modong' kod mare.
Aliusalia na yake kivyake, hata kama ni mbaya ni yako, hata kama mtu anaongea, hata binadamu
Ing'e ni mari no kata orach to en mari. Ma kata ka dhano wuoye, kata ka dhano wacho ni mare ng'ane ni to opogre.
Hiyo ni Mungu inastahili niende naye.
Adhigo. Mano e wach mabiro kowi mabor.
Na hiyo ndio neno itakuzindikisha mbali.
Ing'e ni gima dhi kod ng'ato mabor, gino ok en ga gima ber.
Unajua yanakuzindikisha mbali si kitu kichema.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Gima rach ema dhi gi ng'ato mabor.
Kitu kibaya kitaenda na wewe mbali.
To gima ber mineno ma ji gombo, mano ok dhi kod ng'ato mabor.
Kizuri ambayo watu wanatamani, hiyo itaenda na mtu mbali.
Parane ng'ato kadwa dhi safar.
Wazia mtu akitaka kwenda safari.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ng'ato kadwa dhi safar, ochako losre mana marach rach, marach rach, marach rach, manyaka chop kama odhiye safar.
Akitaka kwenda safari anajiandaa vibaya baya, vibaya baya tu, vibaya baya tu, hadi ifikie anaenda.
Kata ka en na safar madhi madala, ng'ato nyalo go mpango no dweni
Hata iwe safari ya nyumbani, anaweza piga mpango mwezi wote, anajua anaenda mwezi wa 12, anaanza kuweka hata pengine 100, maana anajua mwezi wa 12 ninatengeneza 3,000 ni kufika nyumbani.
to ng'e nodwa dhi dwe mar 12. Samoro chako kano kata mana 100 dweno. Ni kachop dwe mar 12, aseloso kata mana 3,000 to machopo dala. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ting'e ni ng'at ma koro en owacho ni adwa dhi sani, to osemna wuok odhi.
Na yule anasema nataka kwenda sasa hivi, ameshatoka.
Ing'e ni ng'ani kama to odwa dhini, to noonge kod mpango.
Huyu mtu mahali anataka kwenda hakuwa na mpango,
Onyalo dhi chopo bokawo loan,
anaweza enda afikie maybe kuitisha loan
onyalo chopo kuom dhi holo nyawadgi moro, onyalo dhi chopo tim moro mondo oyud mana pesa modhi.
ama kukopesha mwenzake, ama pengine atafikia katika kitendo fulani ili apate pesa ambayo anahitaji.
Kochopo kacha to ji pako kaka ng'ane ng'at mabiro.
Sasa pengine watu watamsifu ya kwamba yeye huwa anakuja, huyu anatenda vitendo, anafurahia jinsi anasifiwa.
Mae ng'at matimoga Yesu. Kendo bedo mor kaka ipake. To kata kamano, e chunye to ng'eyo ni kaka nachopo ka, to nachopo gi loan.
Na hata hivyo kwa moyo wake anafahamu jinsi nilifika hapa, nilikopesha.
Ma jolon gi daiya, joka dwaro girgi.
Hii watu wa kukopesha wanatingisha, na mtu anataka vitu vyake.
Yesu pake. Ma kadok chien kocha, to joka dhi manya, joka dhi deya, ni dhano tamoro.
Akirejea nyuma, wale wanamtafuta, wanamnyonga. Mbona nimefurahisha, lakini nimefurahisha binadamu.
Kendo dhano tamoro ni. Ma dhano neno kachopo batimo.
Binadamu wakaona nimetenda, wakasema nimetenda, lakini moyoni, Bwana asifiwe, moyoni niko na shida.
Ma giwacho natimo. Lakini hata e chunya, Yesu pake. Chunya to an kod sandruok. Emowacho ni gimineno maber mano ok bi teri mabor.
Nasema kizuri ambayo unaona hiyo itakupeleka mbali, itakunyonga mbele.
Mae dwa dhi deyi mbele ka. Nitiere wach ma ji nochayo, wach manowe, wach manowe, manonyier, manomudhri olaw, manochwad, manogur e msalaba.
Kuna neno ambayo watu walidharau, neno iliachiliwa, neno iliachiliwa, ikachekwa, ikatemewa mate, ikachapwa, ikasulubishwa.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wach manowach ni kara ito konyriwa.
Neno lisema basi, ikasema jisaidie.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wach manowach ni konyrie wa.
Akaambiwa jisaidie, ama kuambiwa?
Kose ne kowachne? Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Donge nowachne ni ka in wuod Nyasaye adier, to kara koro konyri.
Si akaambiwa ya kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu kweli, si ujisaidie leo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mae wach mowinjo ng'ato many mondo mi odag.
Hii ndio neno ambaye mtu anastahili atafute aishi nayo.
Ema seche ma weche obedo matek, tinyalo dok godo.
Wakati maneno ni magumu, utarejea nayo, utamke kwamba neno linasema hivi.
Tiwacho ni wach wacho kama. Praise God.
Bwana asifiwe.
Wach wacho kama.
Neno linasema hivi, inastahili iwe hivi, inastahili nitende hivi, inastahili nirejee hivi, inastahili nielekeze hivi, inastahili niongee hivi.
Owinjo awuoth kama. Owinjo atim kama. Owinjo adog kama. Owinjo adimbra kama. Owinjo awuo kama. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ing'e nitie ng'at moro ma kata wach pod ok obedo kuome.
Unajua kuna mwingine hata neno haijai keti kwake, hata kiketi amekaa vizuri, anakaa kama malaika, lakini ukimtazama unaona kuna neno ndani yake.
Ma en kata obedo piny bodiso piny. Ochalo malaika. Yesu opaki. Lakini kata king'iye, iyudo ka wach moro to pod oonge. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To wagone Nyasaye erokamano maketi mondo mi ibed piny mondo mi iwinj wach manyalo loko chunyi.
Na tunashukuru Mungu ambaye amekuweka uketi chini ulisikie neno ambaye inaweza badilisha moyo wako, neno ambaye itasema moyoni ya kwamba iang'ae njia yangu na ilekeze miguu yangu.
Wach minyalo wacho e chunyi niya, nowinjo meny yora to winjo chik tienda. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Omeny yora kama dhiye to chik tienda kama nyono.
Iwe njia yangu iking'aa na ilekeze miguu mahali itakanyaga.
Niwach kok ochiko tienda kama nyono, tanyalo nyono gik moko kare.
Ikielekeza miguu yangu nitakanyaga vitu nikitenda, na isipoangaa maisha yangu na nitaanguka chini.
To kok omenyo yora, tanyalo lwar e bur mi apodhi. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kok omenyo yori adier, tinyalo anyala lwar e bur mipodhi.
Kama itaangazia njia yako utaanguka, utajikwaa, utaanguka na uketi.
Kendo inyalo podho e diere bidogo piny mibed. Yesu opaki. Ma kata kigoni ni Yesu opaki dada, idhi gona ni amen.
Bwana asifiwe. Hata ukiambiwa Bwana asifiwe Bwana, unasema tu amen.
Amen. Yesu opaki.
Amen.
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 Mano e kaka iduoke.
Hivyo ndio utajibu.
Nende iselwar.
Maana ulianguka.
Ma in piny.
Wewe uko chini.
Irito ng'ama biro chung'.
Unangoja kuamshwa.
Gimomiyo ilwar en ang'o?
Ni kwa nini umeangushwa?
Iwuotho kod wach mok mari.
Unatembea na neno sio lako.
En wach mane ok iwacho.
Ni neno hukutamka.
In ni papa kichung' e wi chongi tiwacho nowara.
Ukagafulia umesimama kwa miguu yako. Ukasema nimeokoka.
To ok en warruok.
Na si wokovu.
Warruogno pod nigi wuon go.
Wokovu bado iko kwa mwenyewe.
In pod ok olwar kuomi.
Wewe itakuangukia.
In koro idhi adhiya.
Wewe unatembea naye.
Iwacho ni mimenyo yora.
Naangaza njia yangu Unaanguka, unajikwaa.
Tipodho Ichwanyri achwanya. Ang'o momiyo timre?
Kwa nini inatendeka?
Pod ok in kod mari.
Bado hauna yako, uko na ya mwenyewe.
In kod mar wuon. Kawuono ng'ato manyo wuoth kod mari.
Leo mtu atafute tembee na yake.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Manyie mondo iwuoth kod mari.
Tafuta utembee na yako, yako ukienda nayo, ukitamka uliotamka yanatendeka.
Mari ma kidhi godo. To kiwuoyo to gimiwacho timore. Nikech owinjo bed niya, ng'at mowar gimowacho timore.
Maana inastahili kwamba mtu aliyeokoka yanayosema anatendeka.
Yesu paki.
Bwana asifiwe.
Donge ne en ng'ama nowacho ni mondo koro kawuono mondo oumo kamoro to kik to bed kanyo.
Nilisema kwamba leo tukiweka hii kitu basi ile deal ikwe, ile deal ikwe.
To mondo koro kik bed kanyo. Gideon nowacho Yesu paki.
Gideon akatamka na ikatendeka.
To donge notimore? Koro ka in kod wach mar Nyasaye,
Sasa ukikuwa na neno la Mungu,
to gimiwacho biro timore.
uliotamka yatatendeka,
To kineno ka iwacho awacha to ok timre.
na ukitamka tu na itendeki,
Niwach wach mar Nyasaye en hono.
inamaanisha maneno ya Mungu ni miujiza, na hiyo miujiza inastahili miujiza itendeke ndani yako.
To gima en hono no, owinjo bed hono no ema timore kuomi. Ma kata ka ja ok oneni, to wacho ni ma mana hono.
Hata mtu wa nje akikuona anasema hii ni miujiza.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nyiso ni wach mar Nyasaye ok guide ng'ato.
Inamaanisha neno la Mungu itakuelekeza,
Ing'e gima guide ng'ato.
yanayokuelekeza, yanayokuelekeza ni kitu ambaye itakubali ili uyumbe yumbe.
Gima guide ng'ato. En gima ok nyal yie. Kata mondo mi yumba yumba. Praise God.
Bwana asifiwe.
Gima guide will not allow you mondo kata iyiengni matin.
Yanayokuelekeza haitakubali ama utingizike.
Ochal ka gima gi rabolo. Yesu opaki.
Inafananishwa kama ndizi.
Ineno kaka rabolo ka a piny.
Ndizi inapotoka chini,
To samoro waketone yath moro kanyo mokagre kamae mondo kete ochung' obed matin.
pengine utaiwekea mti hivi iegemee,
Wachni en wach maketi mondo mi iriedi.
inakuweka uwe sambamba, ili ya kwamba usi iname, uende jinsi Mungu anataka.
Kik mondo mi idolri. Idhi kaka Nyasaye dwaro. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
It gives you guidance.
Inakuelekeza.
As you are parent, you may want to guide your child
Kama wewe mzazi unataka uelekeze watoto jinsi wafuate njia sawa, neno la Mungu iko hapa ikuelekeze.
to follow the right path. Then the word of God is here to guide you. Onge kaka Nyasaye nyalo akuja magisigan we wuok ka.
Hakuna vile Mungu atatoka pale aseme wewe toka hapa kila wakati.
Si, donge wasedhi kwath?
Si tumeshaenda kuchunga?
Ng'ano modak e dala modhi kwath?
Nani ameishi pale nyumbani akachunga ng'ombe?
Sama idhi kwath to nitie yudo ka in kod dhok.
Wakati umeenda kuchunga ng'ombe uko na wale wanyama
Kendo dhok chiemo to in ibet kamoro.
tena wanapata lishe na wewe umeketi mahali.
Kineno ka dhiang' moro dwa wuok kama jowadgi nitie.
Ukiangalia ya kwamba kuna ng'ombe anataka kutoka mahali analishwa, anataka kuelekea kwa shamba ya mtu, unapiga kelele, unaambia wewe rudi, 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 rudi,
Odwa mondo ochom puodh ng'ato. To in mana koko we duog ka. Yesu opaki. Duog ka, duog ka, iduoke gi nyinge. Tiwinjo kowinjo gimiwachono to oduogo.
na unasikia ni kama atasikia na anarejea ili aendelee lishe mahali alikuwa anakula.
Mondo ochiem kama nochieme. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mano kaka chal kod wach mar Nyasaye.
Jinsi hivyo ni kama neno la Mungu.
Ma wana ka ing'e ni Nyasaye on mana kamoro.
Tumepatikana hapa, lakini Mungu ako mahali, na neno ambaye anatamka ni neno, ukisikia unasema ya Mungu, mimi ndio mwenye dhambi, unastahili nielekee miguu yangu nikatafute neno.
To wach mowacho en wach ma kiwinjo tiwacho ni e Nyasaye, an ema kara jaricho. Kara owinjo adog e chonga mondo mi adhi amany wach. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Niwach ka en wach machiki to ok inyal wuok midhi tim richo.
Maana kama ni neno inakuelekeza, hauwezi kutoka uende utende dhambi.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nikech in kod gima chiki.
Maana uko na maelekezo, ni neno inaishi ndani yako, tena iko wazoni mwako, tena iko neno mdomoni mwako.
En wach manie chunyi. Kendo en wach manie pachi. Kendo en wach manie dhogi. En wach ma kiwinjo awinja ni to pi wang'i ema chwer.
Ni neno unaposikia machozi yanatiririka.
Mano e wach mar Nyasaye.
Hiyo ndio neno la Mungu.
To nitiere ng'ato ma en kod wach, lakini wachni ok chike.
Na kuna mwingine yeye akiwa na neno, lakini neno hii haimwelekezi yeye, ni kichwa ngumu.
En toke tek ma kata ka wachne ni nyawadwa ma ok en wach Nyasaye, to kar mondo odog chien mondo ochik ite nyadiriyo, to kara en gima ne matimore.
Hata akielekezwa, mwenzangu, hii si neno, badala ya kurejea nyuma aweke sikio tena, anajiuliza nini natendeka.
En kochodo nodhi to dhi.
Yeye akisema ni anaenda, anaenda.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To wach mar Nyasaye owinjo bed ni yie mondo mi ochiki.
Lakini neno la Mungu lazima ikuwe inakuelekeza.
Iyie mondo mi oteri kaka Nyasaye dwaro.
Kubali ikuelekeze jinsi Mungu anataka, ikuandae jinsi Mungu anataka, ukubali matendo yale Mungu anataka, si ya kwamba wazo lako litumike pale.
Iyie mondo mi olosi kaka Nyasaye dwaro. Iyie mondo mi otimni kaka Nyasaye dwaro. Kik mondo mi iti kod pachi.
Asifiwe.
Nikech nitie joma osetiyo kod pachgi ma pachgi go ok ochopo kodgi.
Maana kuna wale wametumia wazo lao, wazo lao haikuwatimiza, wakajuta.
Kendo giseywago ang'e kuom warruok. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Giseywago ang'e kuom warruok.
Wakajuta kwa wokovu,
To warruok ok owinjo ng'ato ywagi ang'e.
lakini wokovu hakuna kujuta.
Warruok owinjo ng'ato obed mamor godo.
Wokovu unastahili kufurahia, hata kama we ni mgonjwa, uko kwa dhiki.
Ma kata otuo, ma kata osandre. Ayubu kata nisando.
Ayubu aliteswa, lakini hakujuta hata siku moja.
To ne ok ojuta kata odiechieng' achiel. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kata bed weche ne tek.
Hata maneno yakawa magumu, lakini aliyefahamu ya kwamba kuna Mungu, Mungu aliyemwokoa, huyo ndio Mungu alilinda mahali pake.
To gima nong'eyo, nitiere Nyasaye. Nyasaye ema noware. Mane Nyasaye ema norito kode. Kata dhako ne wuoyo, kata nyithindo ne tho, kata gigene ne lal, to nowacho ni nitiere Nyasaye.
Hata mke anaongea, hata watoto wakafa, hata vitu vyake vikapotea, lakini akajua kwamba kuna Mungu.
Ng'ato nyalo wacho e chunye ni kata tek machal nade, to nitiere warruok manokwanya ka aonge.
Mtu anaweza sema moyoni, hata kama ni ngumu kiasi gani, kuna wokovu ambaye iliniokota kama siku.
Ne aonge nying, ne aonge ngima, ne aonge teko, to warruok nomiya teko.
Sikuwa na jina, sikuwa na uhai, sikuwa na nguvu, lakini wokovu ikanipa nguvu.
Koro kawuono, kata obedo nachopo kama tek, abro ng'iyo Muma ma Yesu nowacho ni ng'ano man gi yie matin
Hata leo, hata hivyo nimefika mahali pagumu, nitatazamia ile Biblia ya kwamba yule ako na imani kidogo, kama ile anaweza ambia hii itoke iende ikawe mahali pengine.
manyalo wacho ne got mondo obi opudhre odhi otwi kama chielo. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mano ng'ama nigi wache manyalo reason.
Huyo ni mtu ako na neno ambaye anaweza ongea hivi, lakini kama una neno huwezi fikiria hivyo, maana yanamwelekeza hakuna, anajielekeza wazoni, yale anatamka ni yake, aneni neno la Mungu.
Onge wach to ok nyal reason kama. Nikech gima chike onge. En ochikre owuon. Wechene mowacho mage owuon. Ok owach wach mar Nyasaye. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Koro kawuono ng'ato nyalo dok e chunye.
Sasa leo mtu anaweza angalia moyoni, ajiulize ni kitu gani ambaye nimeingia kwamba imekuwa ngumu,
Openjre to gimane masedonje momiyo pod ok nyal. Momiyo wach mar Nyasaye ok nyal chik.
ambaye neno la Mungu inielekeze.
Wach mar Nyasaye owinjo chik yor ng'ato.
Neno la Mungu inastahili kukuelekeza,
Wach mar Nyasaye owinjo chik wuodh ng'ato.
ikuelekeze katika njia,
Wach mar Nyasaye owinjo chik nyaka rwakruok mar ng'ato.
ikuelekeze jinsi utajivika,
Wach mar Nyasaye ochik nyaka dimbruok mar ng'ato.
ikuelekeze jinsi utatembea.
Nikech nitiere jomoko ma giwacho ni gin wach mar Nyasaye.
Maana kuna wengine hata ukisema ni neno la Mungu, lakini ukimwangalia swali inakuja mbili, hii neno la Mungu iko hapa.
Lakini king'iye to ipenjori nyadiriyo. To bende wach mar Nyasaye ni ka? Ndalo moko naneno e YouTube, Yesu opaki.
Wakati mwingine nikaona kwa YouTube kama kuna mhubiri mwingine, yeye ni pastor anahubiri,
Ka nitiere jayalo moro, en pasta mayalo. Oyalo to orwakore kaka dhako to ng'at ma dichuo.
anahubiri lakini amevika kama mwanamke.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Orwako nyaka orwako sikat to orwako high heel.
Akavaa sketi, akavaa na heels.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mobuko nyaka dhoge.
Akaweka mdomoni na ni mwanamume.
To en ng'ama dichuo. Koro napenjore to be nitie wach mar Nyasaye?
Nikajiuliza, je, neno la Mungu liko ndani?
Wach mar Nyasaye machiko ng'ato.
Neno la Mungu inaelekeza mtu, inakuelekeza jinsi utajivika, inakuelekeza jinsi utaketi.
Nyiso nyaka ng'ato kaka rwakore. Nyiso ng'ato kaka ng'ato bet. Ing'e ni ng'at man gi wach mar Nyasaye.
Unajua, aliyekuwa na neno la Mungu, neno la Mungu inaelekeza hata nyumba yake, hata mtoto wake hawezi wazia
Wach mar Nyasaye chiko nyaka ode. Kata nyathini ok nyal pamo. Niwach en wach machiko ode.
ya kwamba ni neno inaelekeza maisha yake.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Onge gima nyalo bedo matek kuome.
Hakuna kigumu ndani yake, maana kuna neno inamwelekeza.
Wach en kod wach machike. Wach chike machiko ode, machik nyaka nyithinde.
Hii neno inamwelekeza, ielekeze nyumba yake, ielekeze watoto wake, maana amebeba neno na kuna neno takatifu.
Nikech oting'o wach. To en kod wach maler. Kendo gima rach ok nyal yudre e odno.
Tena kibaya haiwezi patikana pale,
Niwach nitiere gima chiwo guidance.
maana kuna yale anaelekeza, ni yale anakuelekeza,
Gima miyi guidance ok nyal chopi kama rach.
haiwezi kufikisha mabaya, itakuelekeza mahala pazuri.
En obiro chiki kama owinjo bed ni idhiye. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
To kiyudo ka iwacho ni in kod wach, to wachno osiko rwaki kama ne mach.
Na ukipata unasema uko na neno na iko tu uko kwa moto,
Ng'i ane wachno kendo.
tazamia neno tena, rejea moyoni.
Dog ane chunyi to none to wachni be
Je, hii ni kweli?
Wach kawacho nano kod wach.
Nikisema niko na neno na nikitoka naenda town,
To kawuok nadwa dhi town. Tayudora na antiere kata mana Kariobangi.
najipata niko huko Kariobangi.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ere kaka chopo Kariobangi?
Jinsi gani nimefika huko na ilistahili niende town.
To an owinjo bed ni adhi e town. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nyaka idog chien.
Lazima urejelee nyuma, uwazie moyoni, ilitendeka aje?
Parie chunyi ni to notimre kare. Makosa nochakre gi ka.
Makosa ilianzia wapi?
Ipar kaka dichuo manolwaro lew le.
Uanzie kama yule mume ambaye alianguka ile shoka yake, akauliza imeangukia wapi?
Openje nolwar gi ka. Ng'ato nyalo dok chien.
Mtu anaweza rejelea nyuma pale ilianzia,
Kama gino nochakre. Owach ni to gari mana aidho mok dhi town.
ajiulize ile gari ambayo nilipata si ya town,
Kose pesa mana achulo mok chop Wacho kata gimitimo.
Yale umetamka ukatenda, hiyo ndio itakuletea ile jawabu.
Mano ema keloni result ma So today ng'ato mondo odogi e chunye to parane ni to en wach mane mawacho kata ne nyithinda, kata ne oda, kata ne ngimana, kata ne jok ma an go.
Leo mtu arejelee moyoni mwake, awazie ni neno gani ambaye ninakiri, hata kwa watoto wangu, hata na nyumba yangu, ama na maisha yangu, ama na watu ambaye niko nao.
Awacho wach mane?
Na nena neno kipi ambaye inampatia Mungu tukufu, ama ni neno la Mungu kweli, ama ni neno iliyobeba nguvu?
To en wach mamiyo Nyasaye duong'? Bende en wach mar Nyasaye? Bende en wach moting'o teko? Nitiere wach moting'o teko ma Nyasaye ochung' e toke.
Kuna neno iliyobeba nguvu ambaye Mungu ako nayo, neno ambaye Mungu amesimama nyuma yake,
Wach ma Nyasaye ochung' e toke. Manooro godo Musa ir Farao.
akatuma nao Musa kwa Farao, neno aliyesimama nyuma, akasema mwambie kwamba wache watu wake.
Wach mochung' e toke. Owacho ni dhi wachne ni mondo owe jogo. To ochung' e tok wachno.
Amesimama nyuma ya neno.
Wach ma en wach moa kuome.
Hii ni neno imetoka kwake.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ing'e ni ka in gi wach moa kuom Nyasaye, to Nyasaye chung' e tok wachno.
Unajua kama uko na neno imetoka mbinguni na Mungu anasimama nyuma ya neno lake, hata ukitamka na udhaifu, na Mungu anafanya iwe na nguvu.
Koro kata kiwache gi nyawo, to Nyasaye kati obedo gi teko, iwache ni e wuon go, ok en mari.
Unatamka maana yeye ni mwenyewe, sio yako.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nochung' e tok wachno.
Akasimama nyuma ya neno hili akasema, mwambie Farao.
Owacho ni dhi nyis Farao we jogo. Kawuono ng'ato nyalo wacho e tok ichung'ie tok wach.
Leo mtu anaweza sema neno, usimame chini nyuma ya neno langu.
Iwach ni Jehova chung'ie tok wachni.
Jehova, simama nyuma ya neno langu.
In iwacho awacha.
Wewe unatamka tu neno la Mungu amekupa ili utamke neno lake.
Wach Nyasaye mosemiyi mondo mi iwach wachno. Ing'e ni wach mar Nyasaye en wach ma kobiro to onenore ratiro.
Unajua neno la Mungu ni neno inapokuja inaonekana dhahiri, maana yale anatenda ni makuu na ni vitu ambaye zinaonekana hadharani.
Nikech gik motimo nenore. Kendo ginenore hadharani. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ok gin gik miparo.
Si vitu ambayo unawazia, kwa neno la Mungu.
Weche mag Nyasaye. Kendo en wach madiera.
Tena ni neno ya ukweli. Hey.
En wach mamiyo ng'ato teko.
Ni neno inakupatia nguvu,
En wach mamiyo ng'ato teko.
ni neno inakupatia nguvu.
Ing'e ni kata ka nionge kod teko,
Unajua hata kama nguvu hukuwa nayo
to iyudo wach mar Nyasaye, to teko duogo aduoga.
na ukapata neno la Mungu na nguvu inarejea, maana umepata neno ambaye ni tofauti na yale ulikuwa nayo, na inakuongeza nguvu, inaweka ukweli ndani yako.
Wach iyudo gimoro mopogore kod mane in go, to en gima miyi med teko, to oketo nyaka adier kuomi. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wach mar Nyasaye ma jomoko tugo godo ni.
Neno la Mungu ambayo wengine wanacheza nayo.
Nitie joma noywak ne wach.
Kuna wale walilia neno hili, kuna wale wakatiririsha machozi, kuna maboma ambayo ukisikia wanasema ya kwamba hii boma watu waliokoka.
Nitie joma nochwero pi wang'gi ne wachni. Nitie miere ma kata iwinjo kiwacho ni dalani nowari Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Dalani dhako ne moro ywak ni Nyasaye.
Hii boma kulikuwa na mwanamke analia, hii boma kwa nini inafanana hivi siku hizi?
Miyo dalani tinde chalo kama. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wach ni Zakayo noidho ne yath.
Neno hili likafanya Zakayo apande mti.
Owacho niya, ni ka en wach mar Nyasaye to ni wach nyadundo.
Akasema kama ni neno la Mungu, maana mimi ni mfupi, pengine sitamuona, maana watu ni warefu.
Samoro ok abi neno. Niwach ji boyo maloya. Adwa manyo kama kadhi bachung'ie.
Hebu nitafute mahali nitapanda, nitamuona.
Tabro nene tir kaka ochalo. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Owacho ni adwa idho yath.
Akasema nitapanda mti.
Ng'ato nyalo wacho e chunye kawuono.
Mtu anaweza sema moyoni leo, neno la Mungu leo ninasikia ikaandaa wanaume na wanawake, inanipata katika kona fulani.
Ni wach mar Nyasaye mawinjo noloso mondo oloso chwo. Biro to yuda e kona kamoro. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Oyuda e kona kamoro.
Ikanipata kwa kona, kona nikiinuka mimi ndio inaniangukia, itaniangukia, haitaenda kwa mwingine.
Kona makwa malo to an emolwar kuoma. An emolwar kuoma. Opogore odhi kuom jomoko. Isaya 48.
Isaya 48.
Nitiere gima ng'ato nyalo loso alosa e chunye.
Kuna yale unaweza andaa tu moyoni mwako,
Owacho ni ka wach mar Nyasaye ema nyalo go koda okang'.
unasema ya kwamba kama ni neno la Mungu nitapiga nami hatua,
Ka wach mar Nyasaye ema nyalo miyo ane gik mabeyo.
kama neno la Mungu ndo nitafanya nione makuu,
Tanyalo bet kamoro mondo mi arit wachni.
na nitasalia mahala ili ya kwamba ningoje neno hilo.
Kaka Habakuk nowacho.
Habakuk akasema nitasimama mahala pangu pa kusimama,
Ne abiro chung' mana kar arita. Mondo ang'i ane ka wachni biro chopo.
Kare.
Ili ya kwamba nione kama neno hili litatimia.
Kawuono ng'ato nyalo manyo mondo wach Nyasaye ochop kare e ngimane.
Leo mtu anaweza tafuta ili neno litimie, yeye ndiye achukue gharama maishani mwake ili ya neno la Mungu litimie, maana yanayokusumbua haiwezi kushinda neno la Mungu.
To en owuon monyalo kawo garama mar mondo wach mar Nyasaye ochop kare. Nikech gik masandi ok olo wach mar Nyasaye. Gik mineno iwuotho godo ok oloyo wach mar Nyasaye.
Unayotembea nayo haijashinda Mungu.
Gik mineno timore godo ok oloyo wach mar Nyasaye.
Yale matendo yanatendeka hayajashinda Mungu.
Wach mar Nyasaye mineno owachno bith maloyo ogengla mang'ado koni gi koni.
Neno la Mungu naiona, nasema ni inashinda ile panga uno wako kuwili.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wach mar Nyasaye muneno ni.
Neno la Mungu
Hallelujah. En wach nodonjo to to nyaka chuny.
inaingia, inakata hadi mioyo, ifike hadi kwa Amen.
Mochop nyaka i odhundho. Yesu opaki. Wach mar Nyasaye muneno.
Neno la Mungu
En wach ma kiyudo kod adiera.
ni neno la Mungu unapopata ikavunja moyo wako,
Moturo chunyi borego. Donge useneno kaka pong' rego mogo?
Hallelujah.
ukaona jinsi ile kisiagi inasiaga na unga ikawa ni mzuri,
Ma mogo bed mayom. Ma kata ka en ruo tiruwe nyuka ma ng'ato madho.
hata kama ni uji itapikwa.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mae wach mar Nyasaye.
Hii ndio neno la Mungu, hii ndio neno la Mungu.
Mae wach mar Nyasaye. Ma kata ka ne chunyi tek machalo lwanda,
Hata moyo wako ikiwa ngumu kama mawe,
to wach mar Nyasaye kodonjo,
lakini neno la Mungu inapoingia,
wach rego chunyi.
neno inaenda kukoroga, isalie dogodogo ambaye ni nyepesi, inasikia neno, inasikia mahitaji ya Mungu, ambaye kichwa kilikuwa ngumu.
Madong' matindo tindo, mayot mawinjo wach kendo dwaro mar Nyasaye. Naaman ne toke tek. Naaman ne toke tek.
Naaman akawa kichwa ngumu,
Niwach nong'eyo ne en jatelo mar jolweny.
maana alifahamu yeye ni kiongozi.
Kendo sama nodhi e lweny to ne giloyo.
Wakati ile alikienda vita anashinda,
To ne en kod gima ne sande.
lakini alikuwa na yale yanamsumbua ambaye ingempatia mapumziko.
Mane ok ne miye yweyo to be ne miye kwe. To sama nowachne wach ni mondo odhi oluthre e aora Jordan, Yesu opaki.
Wakati akaambiwa neno ya kwamba aende ajitupe pale kwa maji. Bwana asifiwe.
Wach mar Jordan sama nochopo,
Neno la Mungu lilipofika ya Jordani, kwanza akakataa, akawazia maneno mengi, akakumbuka katika ile bahari za kwao, akayataja na majina moja moja.
mokwongo nokwongo chara achara wach moparo apara weche mang'eny, nowacho aoche ma thurgi, kwanogi nyaka gi nyinge gi nong'eyo. In to samoro kata aora makoru ikia nyinge,
Pengine hata wewe bahari ya kwenu haujui hata jina, hata shetani anayekusumbua hujui ni nani.
samoro kata jachien masando ngimani ikia nyinge, samoro en jakwar ner danu manotho mikia,
Pengine ni ndugu ya mjomba wako ndiye aliyekufa hujui, hata huwezi taja jina lake.
ma ok inyal kata mana luongo nyinge. Naaman to noluongo Abana mochako luongo Papa.
Naaman akaita Abana, akaita Fafa,
Hallelujah. To seche mane wach notoye, Yesu opaki.
na wakati neno ilimvunja, Bwana asifiwe, hata Abana na Fafa haikutajwa tena.
Kata luongo Abana ga Papa notame. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nitie sama wach nyalo toyi ma kata mana paro dhi tich nyalo tami,
Kuna neno itakuvunja, hata wazia kwenda kazini hautaenda,
kata mana paro dhi nindo nyalo tami, kata mana paro kuon nyalo tami, kata mana paro nyathini nyalo tami, kata mana paro chuori nyalo tami.
hata kuwazia kwenda kulala huwezi, hata kuwazia ugali hautaweza, hata kuwazia mtoto wako hutaweza, hata kuwazia mumewe hutaweza.
Inyalo wacho ni nitiere Nyasaye.
Unasema kuna Mungu, Mungu aliyekuja kama nimesalia peke yangu,
Nyasaye mane obiro kadok kenda. Ing'e Nyasaye ni osegolo nyaka mon e otanda.
ametoa hata wanawake kwa kitanda, akatoa hata kwa lori,
Nyasaye ni osegolo nyaka mon e lor. Nyasaye ni osegolo nyaka chwo e chandruok.
akatoa wanaume kwa dhiki,
Nyasaye ni osegolo chwo nyaka irwako takataka.
akatoa wanaume kuvaa takataka,
Moketo chwo bet ma wang'gi ler.
akawaweka wawe wasafi.
Mae Nyasaye man kod wach manyalo wuoyo kod ng'ato.
Huyu ndio Mungu aliyekuwa na neno, ambaye anaweza ongea na mtu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Sama nowuo kod Naaman,
Wakati Naaman akaongeleshwa,
wiye nowil nyaka ne en jatelo mar lweny.
akasahau ya kwamba yeye ni kiongozi wa vita,
Hallelujah. Wiye nowil nyaka ne kodhi e lweny to loyo.
akasahau ya kwamba yeye huwa anashinda,
Noparo mana dhoho manomako.
akawazia ile ukoma iliyomshika, akasema atatenda yale neno imenena,
Wacho nodwa timo gima wach otimo. Ong'eyo noluthre e aora Jordan nyadibiriyo.
ajivike katika ile bahari mara saba.
Ok ang'eyo noluthre ka en duk, ok ang'eyo noluthre ka kod law.
Sijui kama alivaa nguo ama alikuwa uchi, maana kama alikuwa uchi
Nikech ka ne en duk, Yesu opake. To wiye ne ok kuod nyaka nitie joma nene.
hakuaibika, maana watu walikuwa wanamuona.
Ing'e nitie ng'ato wiye nyalo kuot ng'ato wach.
Kuna mwingine ataaibika, na wakati inafika pagumu, hakuna kuaibika popote.
To sama ochopo matek, to wiye ok nyal kuot gi gima nenore. Ni kata ng'ama nie bathi ok nyal chandi.
Hata aliyekuwa kando itakusumbua, ambaye aliyekuwa mbele yako atakusumbua.
Kata ng'ama nie mbele ni ok nyal sandi. Inyalo wuoyo kod Nyasaye kata wang' kuyo.
Unaweza tamka na uongee na Mungu wako, maana umewazia katika neno la Mungu.
Niwach iparo wach mar Nyasaye. Wach machwero pi wang' ng'ato.
Ile neno itirishaye machozi, ambaye inaweza rejea yaliyopotea.
Wach manyalo duoko gima onge. Muma wacho nang'o?
Biblia inasema nini?
Mar kizungu wacho kama.
The grass withers and the flowers fall, but the word of our God endures forever.
Wach mar Nyasachwa en wach ma nyaka chieng'.
Neno la Mungu ni neno ya milele.
Lum nyalo tuo,
Nyasi inaweza kauka,
oboke nyalo lwar wuok e yath malwar piny.
ile nini inaweza anguka ikauke,
To wach mar Nyasaye, wach mar Nyasaye en achiel tinende, nyoro, kawuono nyaka orumo.
lakini neno la Mungu, neno la Mungu ni moja leo, jana na hata milele.
En nyaka chieng' en aena wach mar Nyasaye.
Yeye milele ni neno, haiwezi batilishwa.
En ok onyal lokore. Wach kowacho ni tim ma,
Neno ikisema tenda hiki, unasema hiyo ndio utatenda.
gima wachne matimi. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kowacho ni tim ma, mano ema timi.
Nasema tenda hiki, hiyo ndio utatenda.
Onyise Naaman ni luthri e aora, mano ema timi.
Na maana akaambiwa jivike kwa hiyo bahari, hiyo ndio anastahili kutenda.
Yesu opaki. Niwach ma en wach mochung' kar kende.
Maana neno hili iko kipekee, haina kubadilisha, haina kuongeza ama kuongeza.
Oonge kod riwo gariyo. Oonge golo kata medo. En wach mochung' kende.
Ni neno iliyosimama dhahiri.
Wacho ni dhako we kong'o.
Akasema mwanamke wacha pombe, ikisema wacha usherati, hiyo ndio utende, maana hilo ndio neno.
Kowacho ni dichuo we chode. Mano e gima tim. Nikech mano e wach. Kowacho ni bidhri.
Ikiongea kwamba ujielekeze, jielekeze, maana hilo ndio neno.
Nyathiwa bidhri. Niwach mano e wach. Mae wach maloso yori.
Hii ndio neno inaangaza njia yako, tena inakuangazia njia.
To mae wach mamenyoni. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Onge riwe kod ariyo.
Hakuna kuunganisha na mbili.
Owacho ni lum nyalo wang'.
Akasema ile nyasi inaweza chomeka,
Oboke lwar piny kowuok e yath.
ile tawi ianguke chini ikauke, lakini neno la Mungu
Matuo. Lakini wach Nyasaye en wach ma koa polo molwar piny.
ni neno inapotoka mbinguni kaanguka, inakuwa tena inaona matendo yake.
To twi kendo inene gimotimo. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
En wach mok riw kod ariyo.
Ni neno ambayo unganishi na ingine, ni neno isimama kibinafsi, ni neno imebeba ukweli,
En wach mochung' kar kende. En wach moting'o adiera kod ratiro. En wach mosekonyo udi to konyo miere.
ni neno imesaidia boma hata nyumba za watu.
Wach mar Nyasaye.
Neno la Mungu.
Koro ok en wach moromo tugo.
Sasa si neno ya mchezo.
Kawuono ng'ato odhi e chunye.
Leo mtu arejee moyoni mwake, ajiulize, wakati nimesikia neno,
To penjre ni sama awinjo wach mar Nyasaye, en aoche mage ma thurwa maywayo?
ni bahari gani ya boma zetu ambaye ninavuta?
Yesu opaki.
Ah, Yesu.
Aoche mage ma thurwa maywayo?
Ni bahari gani za boma zetu ambaye ninavuta?
Nikech wach mar Nyasaye sama biro, to biro mar mondo mi otimna.
Maana neno la Mungu inapokuja, inakuja ikutendee,
Kendo dwaro mondo oyud ka kwe.
tena inataka upate utulivu, tena umetulia, ili kwamba ipate mahali pa kuingia.
Kendo apie. Mondo mi oyud kama odonje mayot. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Aloso chunya.
Umeandaa moyo, tena moyo wangu ikatulia, nikanyamazia pale.
Kendo chunya opie. Kendo aling' an kod kwe. Wach sama obiro to oyudo kama donje.
Neno inapokuja inaingia mahali.
To kinde sama wach obiro, kar mondo oyud ka kwe, to oyudo ka pod ating'o aoche.
Wakati neno inapokuja, badala ipate nimetulia, inapata nimebeba mabahari.
Sama owuoyo kod Naaman to Naaman ochako paro mana aoche.
Wakati Naaman akaongeleshwa, akawazia katika mabahari, nasema mimi nishaongea, ukipenda utende, pengine uache, ukikataa uache, hiyo ni shauri yako wewe, ndio utapotea maishani mwako ukikubali utende.
Wach to wacho ni asewuoyo. Koro kihero titim, kitamri tiwe. Kitamori biweyo, mano mana wachni. In ema pod imedo lalo ngimani. To kiyie mitimo, to kanyo gi kanyo.
Na kwa hapo Bwana asifiwe.
Yesu opaki. Donge sama noyie.
Si wakati ule alikubali, akasema twende kwa bahari, niende nijirushe jinsi imenena, wacha niende tu ya kwetu niachane nazo.
Owacho ni adhi e nam. Adhi aluthra mondo e nam. Kaka owachono, we aweya akal makorwa. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Samoro makoru beyo.
Pengine ya kwenu ni mzuri,
Samoro gibeyo.
pengine ni mazuri,
Ma kata in kinenogi, to chunyi nyisi ni gik dalawagi
hata wewe ukizitazama moyo wako unasema vitu za boma yetu ni nzuri, hizi vitu nitaenda nao mbali, maana nikitazamia maisha yetu, maisha yetu iko hivi, na yale ufahamu
gin gik mabeyo. Magi gin gik manyalo dhi koda mabor. Nikech kang'iyo ngimawa, ngimawa chal kama. To gimikia ni gima nokelo gik mineno mabeyogo, samoro en mana pi wang'.
iliyoleta mazuri yale, pengine tu ni machozi, na kama si machozi, pengine ni vitu vya mkono ambaye pengine Mungu anataka akutoe pale ili akupatie yako binafsi utembee nayo.
To kok en pi wang', to samoro gin gik lwet dhano. Ma samoro Nyasaye dwa mondo ogoli, mondo omi mari minyalo wuotho godo mok mar ng'ato. Koro Nyasaye wacho ni dhi tim kama,
Sasa Mungu anasema tenda hiki, unakataa.
titamori. To owacho ni it's okay.
Anasema ni sawa, we utasalia hivyo, we nenda jinsi unaenenda.
In bed ada kaka ibetno. In dhi adhiya kaka idhi. Donge toki tek?
Si we ni kichwa ngumu, si kichwa yako ni ngumu, we elekea hivyo.
Donge toki tek? In dhi adhiya kaka idhi. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ineno kata mana kijana mane odhi ir wuon-gi.
Unaona hata ule kijana alienda kwa babake, akamwambia baba yangu, nataka unigawie mali yangu,
Onyiso babagi ni baba, an pogna mwanduna.
Mondo adhi atim godo raha.
Nataka niende nifanye mahitaji yangu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Baba gi nong'eyo.
Baba akajua, lakini akasema, si ni hivyo unataka?
Lakini owacho, donge mano ema idwaro? Mano e wach miwacho.
Hiyo ndio neno umetamka, nitakutendea jinsi unataka.
Atimoni kaka chunyi dwaro. Timone mana kaka chunyi dwaro.
Akamtendea jinsi moyo wake ulitaka.
Wuok kod gigene, odhi oketho.
Akatoka na vitu vyake, akaenda karibu, akarejea tena, akawazia moyoni jinsi boma yao inafananishwa.
Ochako duogo. Oparo e chunye kaka dalagi cha. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
An ema sandora.
Akasema mimi ndio nateseka, mimi ndio nakula na nguruwe, lakini boma yetu kuna chakula, hata wafanyikazi wanakula na kusali.
An ema chiemo ga nguru. To dalawa to nitiere chiemo ma nyaka jotich chiemo maduong'. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ing'e jawasigu nyalo goli kata mana e warruok.
Adui atakutoa hata kwa wokovu.
Jawasigu nyalo goli kata e warruok.
Atakutoa kwa wokovu, aende atembee na wewe mbali, akutendee matendo yako.
Madhi makodi mabor. Matim kodi time. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mitim kaka idwaro.
Utende matendo yako, na hata hivyo kama ni raha umefanya, ukatoka kwa wokovu.
Kata ka en mana raha. Ato bende timo raha. Iwuok e warruok. Kendo ng'ama owuok e warruok bodhi timo raha.
Tena yule ametoka kwa wokovu akafanya raha.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Jawasigu biro kendo timo
Adui anakuja na tena matendo,
to kodara achiel to ginyalo duogo abiriyo.
anasema hata zilikuwa moja inakuja saba.
Odhi omanyo amanya jowadgi
Anatafuta wale mioyo mingine, wanarejea kwako, wanakaa chini, wamekaa, wanaanza kutumika juu yako.
to gichako giduogo. To gigo kom kuom. To gichako tiyo kod tijeni. Omera raha mitimono itimo.
Ile raha umetenda unawatendea, mabaya ambayo unatembea nayo,
Maricho miwuotho godo kawuono. Weche miwachogo iwacho ni.
yale unanena unawanenea.
Iwacho ang'o?
Ni kwa nini adui amerudi tena, wanatenda yale matendo yale?
Jawasigu duogo. Kendo gitimo kodi tich. To sama kijana cha noparo.
Na wakati ule kijana akakumbuka, akasema hata wao wanakula, nataka kurejea kwetu.
Wacho ni kata jochiemo chiemo wacho ni adwa dok dala. Ng'ato nyalo wacho e chunye kawuono.
Mtu anaweza sema moyoni mwake, nataka nirejee bomani mwetu, nataka kurejea leo leo, maana pale kwa babangu hakuna yale tumekosa.
Adwa dok dalawa. Adwa dok kawuono. Niwach kawuonwa kacha. Onge gima wakoso. Koseneno maricho motimre ne
Akishaona matendo mabaya yaliyomtendekea, ile neno umetamka, Mungu anaweza ingilia.
wach miwacho Nyasaye nyalo donje. Kaka Nyasaye nodonje mar kijana.
Jinsi Mungu aliingia kwa ile ya kijana, kijana akarejea kwao, babake akamkaribisha tena.
Ma kijana oduogo dala. Ma baba gi orwake. Muma wacho niya, ni inyalo we 100.
Biblia ikasema ya kwamba watu 100 wanaweza acha, lakini mmoja aliyepotea atatafuta.
Tidhi manya achiel. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Achiel moduogo no.
Yule mmoja aliyerejea anaweza pigiwa nderemo, anaweza shikwa na furaha, anaweza karibisha na nguvu zote.
Inyalo gone sigalagala. Inyalo rwake gi mor. Inyalo rwake gi teko te. Kijana cha norwake teko te.
Ule kijana akakaribisha na nguvu zote, maana alitoka mahali alipotea akarejea kwa nguvu za Mungu.
Niwach nowuok kama nolal. Oduogo e teko mar Nyasaye. Ng'ato ka nyalo duogo e teko mar Nyasaye.
Mtu anaporudi kwa nguvu za Mungu, wakati utarejea kwa nguvu za Mungu,
Ng'ato sama duogo e teko mar Nyasaye. Nyasaye rwaki gi teko te.
Mungu anakaribisha na nguvu zote.
Koro kata ka chunyi osebaro, thuolo pod nitiere sani.
Hata kama moyo wako umetembea, bado nafasi ipo.
Nitiere thuolo kawuono mar wacho wach ne ngimani.
Kuna nafasi siku ya leo ya kutamka neno kwa maisha yako.
Iwach ni a Jehova, lum nyalo wang',
Useme a Jehova, si ile
lum nyalo wang', oboke nyalo lwar piny mawang'.
ile nyasi inaweza chomeka, yale tawi yanaweza anguka, na hata hivyo
To kata kamano wachni pod ochung' kar kende.
neno lako ni la milele.
Abiro manyo wachni mochung' kar kende mondo mi aduogie kuom tekoni.
Nitatafuta neno iliyosimama kipekee, nirudi kwa nguvu zako.
Ng'ato nyalo duogo kuom wach mar Nyasaye
Mtu anaweza rejea kwa neno la Mungu, akarejea kwa yale anatamka,
kokalo kuom wach mowacho. Wach ong'eyo ni wach mowacho ni en wach mar Nyasaye.
maana anafahamu neno anayetamka ni neno la Mungu.
Jo-Hibrania
Tusome Ibrania.
Wach mar Nyasaye en wach ma oseloso ji. Kendo ok en wach ma ng'ato nyalo kawo akawa be ok dibed kode piny.
Ni neno imetengeneza watu hata huwezi kuketi nayo chini.
Ok dibed kod wachno piny.
Hauwezi kuketi na neno hili.
Muma. Hebrews 4:12.
Waibrania 4:12.
En wach madiera.
Ni neno ya ukweli.
Kendo en wach matimo.
Tena ni neno ambayo inatenda,
En wach mochung' kar kende.
iliyosimama kipekee.
Nitie gik moko matimore maonge adiera e igi.
Kuna vitu vinatendeka ambayo ukweli haipo ndani yao.
Nitie weche miwacho to onge adiera e igi.
Kuna maneno yanatamkwa, lakini ukweli haipo ndani yao.
To wach kende mochung' kod adiera en wach mar Nyasaye.
Lakini neno inasimama na ukweli ni neno la Mungu
Ma onge ng'at manyalo dhiye kod miriambone
ambaye uongo haiko ndani yake.
motoboa. Yesu opaki.
Ile kwamba utoboe.
Ok inyal toboa e wach mar Nyasaye kod miriambone.
Huwezi kutoboa na neno la Mungu kwa uongo wako.
Ma In miriambo ma piny ngima ong'eyo.
Hiyo hata kama wewe ni muongo wa hii dunia yote, lakini neno la Mungu
To wach mar Nyasaye to kikete miriambo ok idhi.
ukiwekea uongo hautaenda.
Muma wacho.
Biblia inasema.
Mani Kizungu wacho kama. For the word of God is alive and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates even to the dividing soul and spirit, joints and marrow. It judges the thoughts and attitudes of the heart.
Amen.
Amen.
Wach Nyasaye ngima kendo tiyo, bende obith moloyo ligangla ma dhoge ariyo. Opowo chuny dhano kendo odonjo nyaka iye mogik, kama opogoe paro mar chuny kod fuondni gi ondhudho.
Yesu opaki. Mano wach mar Nyasaye.
Hiyo ni neno la Mungu.
Odonjo
Inaingia
kamipoge chuny
mahali kunagawanyishwa mioyo
kod fuondni to kod ondhundho.
na mwili na hata bone marrow.
In iparo ni wach machal kamano
Unajua neno hilo inapoingia katika maisha yako, Je, utasalia jinsi ulivyo?
kodonjo e ngimani bende pod idong' kaka in? Nyaka pogruok nen.
Lazima tofauti uonekane,
Niwach nitiere gimodonjo
maana kuna yale yameingia
mopowo nyaka e ondhundho e otucho
ikagawanyisha na ikaingia ndani,
mochopo kama nitiere fuondni magi
ikafika mahali mwili yako imeunganishwa
mopogo pachi kod dwachi
na ikagawa wazo lako na mahitaji yako hadi moyo wako,
nyaka chunyi bende. Yesu Ma Paulo wacho ni notho nikech Kristo.
ambaye Paulo anasema ni kazi kufa kwa ajili ya Kristo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ing'e ni ng'ama otho niwach Kristo ma ng'ama wach ni odonjo kuome botucho
Aliyekufa kwa ajili ya Kristo, huyo ni mtu neno linamwingia likamuua vitu zote, ikakanyaga vitu vyote vya mwili na roho.
kendo wach odonjo bonyono nyono ma kata gima nochung' mane dwa kata mana ka joklichini mane gwecho kama
Hata kama ilikuwa ni nini, ilikuwa inapiga teke na inarudi inanyamaza, maana kuna kitu imeingia.
to jokla nodok nindo aninda niwach nitiere gimodonjo Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Nyaka pogruok bed
Lazima utofauti upatikane kwa mtu kama huyu.
kendo nyaka wane ma kata ka in ng'at mane timo timbe maricho
Tena lazima sisi tuone, hata kama ulikuwa na matendo mabaya, hata kama maneno yalikuwa natamka mabaya, lakini neno ikaingia, neno inaingia, inatofautisha mwili, iliyotofautisha sasa zifanyi pamoja.
kata ka ne iwacho weche mok kare to ni wach odonjo wach donjo mapog ing'e ni gik mopogore kodhi donjo. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Gik moko kopogre kata mana e kanisa ni kwa
Vitu zikigawanyishwa, hata kwa hii kanisa tukigawana sahihi, si nitasema maneno yangu pale, mwingine pia pale, mwingine pale.
donge abiro dhi wacho wechena ng'ato dhi wacho ng'ato be dhi wacho to koro gin onge te.
Sasa hazina nguvu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Koro kik giti kanisa.
Sasa hazitendi hii kanisa.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ng'ati wacho gi kucho lakini gima wacho ka iye achiel ka wabedo piny ma wawacho wadwa timo gini kanyakla omera gino watimo niwach wariwre
Maana yananenewa mbali, lakini tunaosema kwa umoja, tunapoketi chini tukasema tunataka kutenda hiki, itatendeka, maana tumeunganishwa kwa neno, na neno ile ikiingia
to wach chako donjo to yudo ka ne paro paro kwelo
ikapata kwamba wazo inafikiria kuiba, macho inaona mazuri, moyo inawazia vitu vingine, mdomo ikataka ingine, mguu inataka kukanyaga mahali, vitu vyote inataka kutenda vitu vyake.
wang' ne neno mabeyo chuny ne paro machielo dhok ne dwaro machielo tielo ne dwaro nyono kamachielo gimoro amora ne dwa timo timbene ma gicho donjo adonja moko gin pap ma gipogore ma ng'ato ng'ato
Neno ile ikaingia ikapiga pap, wakagawanyisha kila mtu katika njia yake.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Bende pod wachal bende pod wachalre nyiso ni wach pod ok odonjo ne ng'ato to kawuono nitiere thuolo nitiere kinde
Je, tunafananisha? Je, itafananishwa? Inamaanisha neno itaingilia mtu, lakini leo kuna nafasi, kuna nyakati ya kuandaa yale unaona, kubalia iingie, ili neno itoe yale unadhania, ivute moyo wako, ivute kitu kigumu iko, ili kitu kigumu itoke, iwe unyepesi kwa Mungu, ili neno la Mungu anataka kwenda na wewe, anataka kukutumikia, lakini wewe moyo wako ni gumu, utakubali ya kwamba akutumikie.
mar loso gimineno yie mondo wach odonji mondo wach ogol gimineno mondo wach oto chunyi mondo wach oto gima tekno mondo gima tekno owuogi mondo obed mayot ne ni wach Nyasaye dwa tiyo Nyasaye dwa tiyo kodi to in to pod chunyi tek pod ok iyie mondo mi to chieng' mibiro yie mondo otony gik moko biro timore kende.
Wakati utakubali uvunjevunje, vitu vitatendeka peke yake.
Yesu pod ok otoma chunyi chunyi pod tek pod wach matek ma
Bwana asifiwe. Bado hujavunja moyo, moyo wako bado ni ngumu, pengine bado kuna maneno.
Magumu pale.
Owacho ni en sharper than a double edged sword.
Inasema ni panga uno wako kuwili.
It penetrates.
Inaingia ndani.
Omera gima penetrate.
Unajua kinachoingia?
Gima penetrate ok en gima donjo adonja ni chu.
Kinachoingia si ati zinaingia pa.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ok odonjo dichiel ni tu.
Haingii tu hivi.
Ah ah.
Hapana.
Odhi kama.
Inaingia, inaingia.
Omanyo
Inatafuta mahali itaingia.
Kakogo kona go kona.
Jinsi inapiga kona na kona.
Kochopo kae to timo gimoro.
Ikifika pale inatenda kitu.
Yien modhi ni tu.
Inaanguka ndani.
Moro paro mana chunyno kende.
Pengine imegawa tu moyo peke yake.
Moko kata odong'.
Ingine imesalia.
Kendo wacho nochopo bo penetrate bodhi nyaka kama opoge paro.
Tena inasema kwamba inaingia ndani, ikiingia na moyo na mwili.
Gi chuny kod ondhundho. Sama opogo chunyi kod ondhundho no,
Wakati imegawa moyo wako na mwili,
sechego koro eka pachi duogo.
wakati huo wazo lako linarejea.
Koro kichako fwenyo ni kara gimiwachona
Unaanza kugundua yale naambiwa ni kitu inastahili nifuate tena nikubali.
en gima owinjo aluw kendo owinjo atim. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wach mar Nyasaye mwanie nyime
Neno la Mungu ambaye tuko mbele zake ni neno imetenda makuu.
en wach mosetimo madongo ne ji. Muma mogik mondo walam Nyasaye.
Biblia ya mwisho ili tuombe Mungu.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Bende ng'ato oseyudo wach?
Je, umepata neno
Kose pod wan awana kodi?
ama bado tuko na wetu hapa?
Iwacho ni wan pod wabiro dhi adhiya.
Nasema bado tutaenda tu.
An pod ok awinj ka gino pod tiyo.
Mimi sihisi kitu inanitinga.
Ing'e ni wach nogolo nyaka pi e lwanda.
Unajua neno ikatoa hata maji kwa mwamba.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ma jo-Israel omodho pi
Wanaisraeli wakanywa maji iliyotoka kwa mwamba.
mowuok e lwanda. Mana ni wach, tu mana wach ni go kidi.
Neno tu ikapigwa ile mwamba na maji ikatoka.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wach.
Neno
To baro nyaka aora makwar.
na ikagawa ile bahari ya Shamu.
Koro ang'o manyalo tamo wach?
Ni nini kigumu mbele za neno?
Kose Nyasaye ne en kacha ema ne otelo ne jo-Israel
Ama Mungu alikuwa pale mbele ya bahari?
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Muma wacho ni Nyasaye chung' e tok wachne.
Biblia inasema Mungu anasimama nyuma ya neno lake.
Kendo wachne tiyo to koje.
Tena neno inatamkwa na yeye anaisongesha.
Second Timothy
Timotheo wa pili
3:16.
3:16.
Wach manyalo golo nyaka jakong'e ma.
Neno ambaye inaweza toa yule anaelewa kwa baa.
Donge nitie joma osetimo neno kawacho acha nowinjo awinja kiwacho.
Si kuna washuhudaji wameshashuhudia akasikia neno.
Awinjo awinja kiwacho.
Nimesikia tu wakitamka,
Tawacho ni ka Nyasaye timo,
nikasema kama kweli Mungu anatenda, hata mimi nitendee.
to an bende Nyasaye timna. Nyasaye kigolo, to an bende igolna.
Mungu anapotolewa, hata mimi unitolee.
Muma wacho.
Biblia inasema,
Mzungu wacho kama, all scripture is God breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting and training in righteousness.
Praise God.
Bwana asifiwe,
Ni Mumbe duto te
ya kwamba Biblia zote, hii kitabu ya Biblia ni nguvu za Mungu.
mago gin much Nyasaye. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Mago gin wach Nyasaye.
Hizo ni neno la Mungu,
To gin kanyo mar tamruok,
na ni ya kwamba ya kukataa, kuharibu, kufundisha, kukanya.
ketho, puonjo, kwero. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Kose Dholuo ok wach gi kama.
Ama Biblia isemi hivyo kwa Kijaluo.
Dholuo somane.
Soma ya Kijaluo.
Weche duto manie Muma wuok kuom much Nyasaye,
Weche duto manie Muma wuok kuom much Nyasaye.
Maneno yote ya Biblia inatoka kwa pumzi ya Mungu.
Koro kata mwasome Muma kae, magi gin wach Nyasaye.
Hata tunayosoma hapa saizi, hizi ni pumzi ya Mungu, na yameletwa yafanye nini?
To kelgi ni gitimo ang'o?
kendo konyo kuom puonjo ji, kendo kuom kwero gik maricho, kendo kuom rieyo ji,
Gipuonjo ji, gikwero, gigolo gik maricho, kendo girie nyaka ji,
kendo kuom tiego ji mondo obed joma kare.
to gitiego nyaka ji mondo ji bed joma kare.
Yesu opaki.
Amen.
Mano e wach mar Nyasaye.
Hilo ni neno la Mungu.
Wach mapuonjo, to rieyo, to kwero, to tiego, mondo ibed ng'at makare.
Neno inayofundisha, inaelekeza, inakanya na inaelekeza mtu ili uwe mwenye haki.
In kama ibete ni kae, bende wach oserieyi?
Wewe mahali umeketi, wewe ni mwenye haki ama neno imekuelekeza?
Bende wach osetiegi?
Je, imekufundisha?
Bende wach osepuonji?
Je, imekufundisha?
Emomiyo awacho ni ng'ama wach orieyo motiego,
Ndio maana nikasema yule ambaye amefundishika na neno la Mungu, yanayokushinda hakuna.
gima nyalo tami onge. Ni wach ng'ama odak kuomi en ng'ama miyi teko.
Maana anayeishi ndani yako ni mtu anakuhimiza.
Sama omiyi teko, gik mitimo timore kare.
Wakati anakupatia nguvu, yale unatenda yanatendeka vyema, maana yeye ndiye analeta nguvu hiyo, yeye ndio mwenye neno ile, tena yeye ndio mwenye ile ukweli.
Wach en e mochiwo tekono. En e wuon wachno. Kendo en e wuon adiera. Kawuono ng'ato odogi e chunye.
Leo mtu arejee moyo wake, wazia yale unatembea naye.
Parie gimiwuotho godo. Penj be wuotho kod wach mar Nyasaye.
Je, natembea na neno la Mungu ama ninanena maneno yangu?
Koso awacho mana wechena? Atimo sarakasi.
Natenda sarakasi ama ninafurahisha binadamu?
Koso amoro dhano? Gima atimo ni en wach Nyasaye.
Yale ninatenda ni neno la Mungu kweli ama ni tofauti na neno?
Koso pogore gi wach Nyasaye? Nikech samoro nyalo bedo ni ok en wach mar Nyasaye.
Maana pengine uko na neno si ya Mungu,
To Muma to wachonwa gima wach mar Nyasaye timo.
na Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu linatenda vitu.
Wach mar Nyasaye en wach mapuonjo, to rieyo, to tiego, to kwero.
Neno la Mungu ni neno la fundisho, inaelekeza, inahimiza, inakanya.
Lakini nitie joma kikwero.
Lakini kuna wengine ukiwakanya, haleluya, ukimkanya, sasa urafiki imeisha, maana umemkanya.
Yesu opaki. En kikwere, to koro ok uwinj. Ni wach ikwere, to wach mar Nyasaye moyie mondo Yesu opaki.
Na neno la Mungu imekubali mtu akanye. Bwana asifiwe.
Oyie mondo ng'ato opuonj.
Imekubali ufundisho, imekubali uelekezo, maana ni neno ya sharp
Oyie mondo ng'ato otieg. Nikech en wach mabith, mabith, machopo nyaka e ondhundho,
ambayo inaingia katika mioyo na inatafuta mahali popote pale.
toyo nyaka kamoro amora. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ng'ato dogi e chunye.
Mtu arejee moyoni mwake, ajiulize,
To penjre ane. Gik moko duto nyalo rumo.
vitu vyote vitapita, lakini neno la Mungu haitapita.
To wach mar Nyasaye to kalo. Wach ni kara en wach ma.
Hii neno ni gani jamani?
En wach mane?
Ni neno gani hili?
To ere kaka owinjo awuoth e wach?
Na ni jinsi gani nitatembea katika hili neno?
Ere gik mowinjo atim ne wach?
Ni vitu gani inastahili nitende kwa hili neno?
Ere kaka owinjo alosra ne wach?
Ni jinsi gani nitajiandaa katika hili neno?
Nikech ing'e ni wach biro biro
Maana umekubali ya kwamba neno litakuja ili kuandaa, na we mwenyewe lazima uchukue hatua yako ili ya kwamba utengenezwe, ili neno inapokuja ipate moyo inayosadiki.
mondo mi olosi. To in iwuon nyaka ikaw hatua mar mondo mi ilosi. Mondo ka wach obiro, oyudo chuny moseyie. Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ok bed ada chuny matek.
Ukuwe na moyo gumu ambaye ni kama moyo wa Farao, moyo isiyosadiki kawe, moyo inayojipenda, moyo ambaye ina upendo, moyo ambaye haitaki mwingine.
Wachalo kaka chuny Farao. Chuny ma ok oyie kod gik mabeyo. Chuny madwaro mana mare kende. Chuny maonge kod hera. Chuny maonge mok dwar ng'ato. Mago ok gin chunje mag wach Nyasaye.
Hiyo si mioyo ya neno la Mungu, mioyo ya Mungu ya kukaribisha wote ni moyo inayosadiki wafundishwe.
Chunje mag wach Nyasaye gin chunje marwako ji duto. Kendo gin chunje moyie mondo mi otieggi. Kendo giyie mondo mi okwergi.
Tena umekubali kukanywa,
Nikech nitie gik mang'eny machando ngima dhano.
maana kuna vitu inasumbua binadamu,
To Muma wacho ni joga lal ne wach gikia.
na Biblia inasema ya kwamba watu wangu wanapotea maana hawajui.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ukia.
Hujui, mko nayo lakini hamjui mjui.
Un kodo to ukia ni un go. Un kod teko, tikia ni in kod teko.
Mko na nguvu lakini hujui uko na nguvu.
To Muma to in godo, owinjo bed ni isomo mondo mi ifweny ni in kod teko.
Na Biblia uko nayo, inastahili usomaye ugundue nguvu uko nayo.
In kod teko e wi tuo.
Uko na nguvu juu ya ugonjwa,
In kod teko e wi gima timore.
uko na nguvu ya yale yanatendeka, haujui maana we hujui.
Ikia nikech in kod teko. To kawuono wach osebiro mar tiegi mondo ifweny ni in kod teko.
Lakini leo neno limekuja ya kuelekeza ya kwamba uko na nguvu,
Mar nyisi mondo ing'e ni gino iloyo.
ya kuonyesha kwamba ili kitu ile umelishinda, ya kuambia kwamba ufahamu uko na haki kwa vitu vya Mungu.
Mar nyisi mondo ing'e ni in kod ratiro kuom gige mag Nyasaye. Koro ok owinjo isik idak ka ng'at makia.
Sasa usiishi kama ujijui, ukilialia patupu.
Isik kiywagori nono. Nitiere ywak moro ma kochopo kare.
Kuna ile kilio ambayo itafika vyema,
Ywak moro ma ng'ato nyalo ywago ng'at motho.
kilio ambayo unalia mtu aliyekufa.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Ng'ato nyalo ywago gik matime.
Unaweza lia yale na kutendekea, lakini ulii kwa ajili ya neno.
To ok oywag ni wach Nyasaye. Omera nitiere ng'at maparo wach mar Nyasaye.
Kuna yule anawazia kwa neno la Mungu, unaona machozi yanatiririka, anakumbuka ile gharama ile ilipo msalabani.
To oneno ka pi wang'e chwer. Ng'ato paro nengo mane ochule msalaba. Ng'ato nyalo paro nengo.
Mtu
Nitiere teko kuom giminenono.
Kuna nguvu kwa yale unaona.
Wach mar Nyasaye ma wan godo en wach manyalo miyo ng'ato jek.
Neno la Mungu ambayo tuko nayo ni neno ambayo inataka kusukuma mbele wakati hauna nguvu.
Sama ineno kionge kod teko, nitiere teko kuom wach mar Nyasaye.
Kuna nguvu kwa neno la Mungu, neno ambayo litamka peke yake ya kwamba kitu kiwe.
Wach mane owacho awacha ni mondo gima kama obedie. Nyasaye ne wacho ni gini obedie, to gino ne betie abeta.
Mungu anasema hiki kiwe, na hiyo kitu inakuwa.
Kawuono adwa mondo mi anyisi mineno masandino, sandi ni wach pod ikia.
Leo nataka nikuambie, kwa ile neno inakusumbua ya kwamba neno ndio
Ikia ratichi, ratiro ma in godo en mar kawo gigeni.
ujui haki yako, ile haki uko nayo ya kuchukua vitu vyako, maana neno iliahidiwa ukaambiwa ni yako, wewe ndio chukua haki yako, uchukue vitu vyako kupitia kwa neno la msalaba ambaye ilichekwa, neno iliyosumbuliwa, neno iliyochapwa.
Wach nosesingni, owach ni gin meki, in ema kaw ratiro mondo ikaw godo gigeni kokalo kuom wach musalaba. Wach manonyier, wach manosand, wach manochwadi. Iyie ni wachni chieng' moro nowe dala kobede
Unakubali neno hili, siku moja iliachwa pale kwa Obededo.
Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Wach manowe kobede nokelo gik maonge, ma gik maonge obedie.
Neno iliyoachwa pale kwa Obededo ikaleta yale yaliyokosa, yale yaliyokosa yakao, na wale walioacha neno hilo wakaanza kujiuliza, na yale tuliacha yale, je, inatenda matendo yale?
Ma joma nowe wachni chako penjre niya, ni gima dwa weyo cha ema dibed timo gika, wadok kawo gicha.
Wakarejea kuichukua.
Ng'ato nyalo wacho e chunye, kanisa manaweyo ema dibed ni gigi timrena, adok e kanisa, adok kawuono mondo mi owara, nikech an e jaricho.
Mtu anaweza sema moyoni, kanisa niliyowacha ndio inaweza kuwa na hizi vitu zinanitendekea, narejea kanisani, narejea leo ili niokoke, maana mimi ndo mwenye dhambi.
Kawuono kod onyango ng'ato nyalo wacho e chunye mondo mi odog chieng' moro, jatelo moro odhi e dala moro to chako penjo niya, bende nitiere modong' mondo mi atimne maber?
Leo na mchana. Mtu anaweza nena moyoni ili arejee siku moja. Yule kiongozi fulani akaenda kwa baba fulani, akaanza kuulizia, je, kuna yule amesalia ili nimtendee wema?
Kawuono awacho niya, ineno modong' kata ka en mana kanye, ikele kawuono mondo mi otimne maber.
Leo nasema hivi, unaona iliyosalia, hata kama iko pale, anaileta leo ili atendewe wema.
To manopenjo nodwoke niya, nitiere moro to kowacho wach, nitiere moro lakini en mabor, enie piny mar Lodeba.
Na akauliza, akajibiwa ya kwamba kuna mmoja, kuna neno ikajibu, kuna mmoja lakini ako mbali, ako pale Lodwar.
Kawuono adwa wacho niya, ni kata en mana Kisumu, kata en mana Mombasa, kata en mana Amerka, kata en mana kanye, nitiere wach kae, ywaye mondo ikele, wach osechopo madhi timo maber.
Leo nataka nikwambie, hata ikiwa Kisumu, hata iwe Mombasa, hata iwe Amerika, hata iwe wapi, kuna neno leo uivute ilete, maana neno imefika ya kutenda wema.
Kawuono ywaye ikele, kata okwamo mana e bar, kata okwamo mana e chode, kata okwamo mana kune, nitiere wach mosebiro, wach madwa timo maber, wach madwa golo maricho to dwa kelo maber, wach madwa loko ngima ng'ato, mae wach madwa golo tuo, mae wach madwa golo dhier, wach madwa kelo gik mabeyo, mae wach madwa kelo geche, mae wach mar Nyasaye, wach moting'o school fee, wach moting'o college, wach moting'o gik maonge, wach moting'o geno, wach moting'o duoko.
Leo vuta ilete, hata ikiwa kwa baa, hata ikiwa kwa usharati, hata kama ikiwa wapi, kuna neno imekuja, neno ambayo inataka kutenda wema, neno ambayo inataka kutoa vibaya na ilete mazuri, neno ambayo inataka kubadilisha maisha ya mtu, neno ambayo inataka kutoa ugonjwa, inataka kutoa fukara, inataka kuleta mazuri. Hii ndio neno inataka kuleta gari. Hii ndio neno la Mungu, neno iliyobeba school fees, neno iliyobeba college, neno iliyobeba yale ya kuko, neno imebeba tumaini, neno iliyobeba jawabu.
Mae Nyasaye. Winjori Jehova. Winjori Nyasaye maduong'. Amiyo nyingi duong' niwach iromo. Nyasaye ma pod ok olo. Nyasaye man gi nyalo gi teko. Chunya ogeni ya Jehova. Niwach in ema iber, in ema iber. Onge machielo madapimigo. A Nyasaye ma jadiera. Erokamano kuom limo chunya. Erokamano Nyasaye mangima. Amiyo nyingi duong' a Nyasach Israel. Dapimi gi ng'a Yesu? Onge ng'ama dapimi go sana. In kende ma kibiro Jehova. Iloko gik manadi japuonj. Itimo gik mabeyo lilo Nyasachwa. Chunya osegeni ya wuora. Kik awuoth kenda Nyasach polo gi piny. Iwuoth koda Nyasachwa. Ichikwana yore na ichik gino. A Jehova Nyasaye mangima. Onge machielo madapim go wuora. In kende winjori kendo iromo. Alami Jehova niwach iromo kendo ingima. Erokamano ja Nazareth. Erokamano kidi mane jogeno weyo. Jehova kidi mane jogeno noweyo. Nyasaye matimo kare, Nyasaye matimo kare. Chunya ogeni niwach iwinjori kendo iromo. Nyasaye mangima, Nyasaye manitie. Iber manadi ja Nazareth. Iber manadi osiep chunya. Iber manadi ohingana. Iber manadi e Nyasacha. Erokamano kuom selima. Erokamano Nyasaye kuom winjo chunya. Erokamano Jehova kuom puonja wecheni. Erokamano Nyasaye kuom limo chunya. Agoni erokamano niwach iromo. Ikete wecheni mabeyo. Jehova mondo omi opuonja. Ikete wecheni mabeyo Nyasaye mondo omi owuo kodwa. Erokamano Nyasaye maduong'. Iber Nyasachwa.
Hallelujah.